Nipo hapa kituo cha mabasi Mwenge, na kama una kumbukumbu nzuri, MC Pilipili aliwahi kuwa na kanisa lake maeneo ya Mwenge, na kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba nataka nipite mtaani na mtaa wenyewe ni Mwenge, niongee na raia mbalimbali, wao wanamkumbuka vipi MC Pilipili. Kwanza taarifa walizipokeaje, wanamkumbuka vipi? Kesho ni siku ambayo anakwenda kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. Ni kitu gani ambacho wangependa kuwaambia watu wengine kwamba tumkumbuke MC Pilipili kwa hiki hapa? Kwangu mimi nazidi kusisitiza ni tabasamu. Bwana MC kila ukimwona ana tabasamu, haijalishi magumu ambayo anapitia, yeye alikuwa ana maintain tabasamu lake. So nataka nipite niongee na watu tofauti tofauti hapa, wao wanakumbuka nini kwa MC Pilipili, nini walijifunza kwa MC Pilipili na kipi watakiishi kama kumwenzi MC Pilipili. Mimi naitwa Sarafina Jerry na hapa nilipo ni kituo cha mabasi Mwenge, na twenzetu tukaongee na wananchi mbalimbali, wao wanakumbuka nini kuhusiana na MC Pilipili na kipi watakienzi kwa MC Pilipili. Bana, hapa nimekutana na brother yangu, ni dereva, yeye anawafaulisha abiria kutoka hapa stendi ya Mwenge kuelekea maeneo ambayo wanaelekea huko. Brother, kwema?
Kwema kwema, za kwenu jamani.
Salama, wanakutambua kama nani?
Mimi naitwa Salum Ramadhani.
Salum Ramadhan.
Salum Ramadhani ni dereva magari ya Bunju Mwenge.
Bunju Mwenge, right? Okay. Salum, mimi nilikuwa naongea na watu tofauti tofauti huko nje kama kumwenzi brother wetu MC Pilipili ambaye amefariki dunia. Ni kitu gani hasa wao wanakikumbuka na pengine wao watakiishi kama kumwenzi MC Pilipili? Kwako wewe Salum?
Da, kwa mimi hapa kwanza taarifa nilipozipokea kwanza nilihuzunika sana. Kwa sababu bwana MC Pilipili kwa mimi hapa na kwa mimi mwenyewe, lakini mimi mwenyewe bwana nilikuwa namkubali kutokana na kazi zake alizokuwa anafanya. Yaani kama aliamua kufanya kitu alikuwa yuko serious sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa na yani taarifa zake nilizozipokea yani niliumia sana, na pia navyomjua kwenye akiamua kufanya kazi anaamua kweli. Yaani yuko vizuri yani. Akiamua kuigiza anaigiza, akiamua kufanya kitu anafanya kitu. Mpaka unaona kweli hii face imekuja kufanya kitu hichi yani.
Yeah.
Yani hata ilikuwa ina motivate hata mtu mwingine akiwa akimwangalia hivi anaona kumbe mimi nikitakiwa nifanye kitu inabidi niwe kama. Kwa hiyo ndio hivyo bana.
Kwa mfano watu ambao wamefariki pengine huwa wanatusikia. Kama anakusikia sasa hivi huko aliko, kitu gani ungependa kumpromise MC Pilipili?
Da, siwezi kumpromise kitu kwa sababu gani? Sijui alipo, ila mimi tu dua zangu bana huko alipo bana, Mungu amlaze mahali pema peponi, kwa sababu hiyo ndio njia tutapita wote huko. Mungu amlaze mahali pema peponi, ila kiukweli inakuwa inauma. Sema anyway ndo nani ndo Mungu kashapanga, uwezi ukanani uwezi ukapangua.
Haya.
Ashakufa mitume huko. Kwa hiyo sisi tunapitia wote huko. Kwa hiyo mimi ninachomuombea bana maisha mema huko alipo, na nimeumia sana kiukweli sana.
Salum, safari njema, wafikishe salama abiria wako Bunju.
Haya jamani, na nyie kazi njema, nashukuru sana.
Asante sana.
Haya.
Bado tuko Mwenge, na kama unakumbuka vizuri MC Pilipili alikuwa mchungaji na kanisa lake lilikuwa maeneo ya Mwenge kama unakumbuka vizuri. Kwa hiyo bado niko mtaani na niko stendi ya Mwenge, nataka niongee na watu tofauti tofauti, wao wanakumbuka nini kwa MC Pilipili, lakini pia watamwenzi vipi MC Pilipili. Niko Mwenge hapa na nimekutana na brother yangu mwingine hapa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Christopher.
Christopher. Christopher, habari ya MC Pilipili wewe ulipata ukiwa wapi?
Ni kwa kweli imenishtua, nilikuwa sipo hapa kidogo, nilikuwa zangu Tabata, lakini da, hili jambo limeniuma sana. Kwa sababu alikuwa ni mtu wa watu, hata kina Dr. Kumbuka wenyewe habari hizi ziliwafikia nao walikuwa wamesikitika, wakina Juma Lokole, wasanii wengi, hata kina Platinum wameshtuka, hata Steve Nyerere naye alishtuka wengi kuona hii habari. Ni mtu wa karibu, ana shida na mtu, ni brother ambaye tunamheshimu, tulikuwa tunaishi naye kuna jamii ya watu, tunaishi naye vizuri, ukiwa na shida yako naye anakusaidia, lakini hatujajua shida ni nini mpaka leo hii ndugu yetu, kama ni pressure au nini.
Ripoti ya polisi inasema kwamba alikuwa na majeraha, kwamba ni ya kipigo mpaka kupelekea kufariki kwake. Na nikaona posti ya MC Garabia anasema mbona Emmanuel hakuwa na shida na mtu, yani mtu gani anaweza kumpiga mpaka amuue? Kwako wewe, kwa jinsi ulivyomfuatilia uchekeshaji wake, ushereheshaji wake, maisha yake ya siku zote kama mchungaji, kitu gani hasa unajifunza kwake na pengine utakiishi kama kumwenzi MC Pilipili?
Kwanza ni ukarimu, na alikuwa hana dharau kwa mkubwa na mdogo na mtoto, na alikuwa anamthamini kila mtu. Na uthamini wake ndio maana leo hii tunamuongelea hapa. Asingekuwa na kitu cha maana tusingemuongelea hapa. Na inaonyesha bado tunamuongelea, inamaanisha alikuwa na jambo kubwa kwa jamii iliyomzunguka na kazi zake pia.
Na alikuwa mtu wa watu na kipenzi. Kwa hili jambo limesikitika sana. Si mimi binafsi nilijua labda pressure, kumbe leo hii kumbe ni majeraha. Sikutaka kujua hayo, lakini ndio hii nimekuja kujua nikaona limenishtua sana ile jambo. Sasa hatujajua wabaya ni wakina nani. Kama atakuwa wabaya watajulikana, basi polisi watafanya hatua zao za kumchukua kumpeleka mtu kama nini wapi mahakamani, sehemu husika.
Sehemu husika.
Kwa da imesikitisha sana ndugu yetu.
Sahihi. Kupitia suala hili la MC Pilipili, jambo gani ungependa kuwahasa watu wengine?
Da mimi nahisi tuishi na watu vizuri kama ndugu yetu alivyokuwa anaishi sisi kwenye jamii, alikuwa ni kipenzi cha watu. Kwa hiyo nawashauri njia za ndugu yetu nao tupite hivyo hivyo. Tuwe wapendwa kwa Mwenyezi Mungu. Tuwe tunamthamini Mwenyezi Mungu sana sana. Na kama ndugu yetu alikuwa anasaidia mtu ambao kidogo hajiwezi, kidogo kidogo alikuwa nacho, lakini naye alikuwa anasaidia mtu ambao hana tatizo.
Sahihi.
Kwa hilo alicholifanya yeye ni sadaka kwa Mungu alikaweka sana kubwa. Mimi na imani Mwenyezi Mungu atamsaidia, maana alikuwa anasaidia mtu hata kama hakujui, ukimueleza.
Amina.
Alikuwa ni mtu wa watu sana kwa hilo jambo lake. Ndio maana leo namkumbuka sana kwa msaada wake alionyesha kwa jamii.
Sahihi. Christopher, asante sana.
Ah, sawa.
Na pole pia.
Ah, asante.
Unajua.
Uwanja alafu pia magorofa hapo kule. Uwanja alafu pia magorofa hapo kule.